Hiyo ni kwamba watu wanne wamejitoa uhai usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Nyathuna, eneo bunge la Kabete, kaunti ya Kiambu. Na miongoni mwa wanne hao ni wanaume wawili ambao wanadaiwa kujinyonga na mama ambaye anakisiwa kumpa mwanawe sumu hadi kufa kabla ya kujiua pia kwa sumu. Miili ya mama huyo na mwanawe ilipatikana nyumbani mwao, na matukio hayo sasa yameibua wasiwasi mwingi sehemu hiyo. Wakazi wameomba idara husika kabiliana na changamoto ya msongo wa mawazo katika eneo hilo. Miili ya wanne hayo imehifadhiwa katika hospitali ya Wagenge.
Mtu yeyote unaona ako na depression, ongea na huyo mwingine na huyo mwingine ili tuweze kuwasaidia tusiwe na janga kama hili. Sasa mtoto ameenda, mama ameenda, lakini kama tungepata nafasi tuongee na wao pengine haingefika hapa imefika.
Pengine mtu anaangalia vile maisha imekuwa ghali, sasa naona jambo mzuri ni kujitoa uhai. Kwa hivyo ni jambo mzuri pale kila mtu pahali nafasi yako serikalini, mkubwa kwa wadogo, tuone vile tuweza kuwa tunazingatia ile maisha, tuweza ilete chini, ndio watu wetu waache kuwa na fikira mingi za kimaisha.